Viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, wamejitokeza hadharani na kulaani vikali juu ya kukamatwa kwa baadhi ya wanachama wake katika sehemu mbalimbali. Hatua hizo zinakuja ikiwa ni siku chache tangu ambapo kumekuwepo na vuguvugu la maandamano yaliyotajwa maandamano ya Sabasaba, na kabla ya hapo wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baadhi yao walidaiwa kushikiliwa na jeshi la polisi. Baadhi ya viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Godbless Lema wameibuka na kuzungumza juu ya hatua hizo pamoja na madai hayo ya kushikiliwa kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania. Godbless Lema kupitia katika ukurasa zake za mitandao ya kijamii hasa mtandao wa X aliandika ujumbe kwenda kwa jeshi la polisi, lakini pia akiambatanisha na picha ya mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Camillus Wambura. Godbless Lema aliandika na kusema kwamba viongozi na wanachama wetu wengi wanaendelea kushikiliwa katika vituo vya polisi nchini wakibambikiwa mashtaka mazito yasiyo na dhamana. Haki inapogeuzwa kuwa chombo cha hofu, haki kupoteza maana yake. Nchi hujengwa kwa haki, si kwa uoga. Bado kuna nafasi ya kuchagua busara kuliko nguvu. Maamuzi ya leo ndiyo yataamua utulivu wa kesho. Wacheni huru mara moja, nchi imevimba sana hii. Aliandika ujumbe huo Godbless Lema kupitia katika ukurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii. Lakini pia baadhi ya viongozi kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, siku ya juzi alizungumza na waandishi wa habari na kugusia juu ya madai ya kukamatwa na kushikiliwa kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema dhidi ya jeshi la polisi.